Goli ulilokataliwa wewe la haki kabisa ambalo lingekusababishia wewe uende kwenye nusu fainali, hata mimi pia ambaye ni Mtanzania ninaumia.
Goli ambalo limekataliwa la Yanga na wewe limekuuma.
Unaona eh? Limekataliwa la Yanga, unaona, na mimi pia limeniuma kama mzalendo, unaona, unaona, nimeliona hilo.
Nashukuru, nashukuru kwa kuwa hata wewe Simba umeona.
Nikija kwa upande wangu, sio kwamba timu yangu mimi sikuiandaa, unaona, isipokuwa tu ni tekniki ndogo ndogo ambazo pengine labda tulikuwa wametuzidi wale wenzetu, ndizo ambazo zimetufikisha hapo tulipofikia.
Ila unajua kama nimecheza nao wale.
Lakini tukiangalia mchezo kwa ujumla, Simba imecheza mchezo mkubwa kuliko,
Away au home.
unaona, home and away, kote kote imecheza mchezo mkubwa kuliko, unaona, isipokuwa uzoefu ndio ambao umetusababishia hapo na nani ndio tukafungwa.
Nyie robo hii ya ngapi?
Hata ikiwa ya sita au ya saba, unaona, hata ikiwa ya sita au ya saba au ya tano, lakini technique ndipo tunapo, yani makosa ambayo tumeyafanya sisi ndio ambayo yamesababisha nani tupigwe mapema, unaona eh?
Ya mfululizo back to back robo. Habari hamna uzoefu.
Kwa hiyo bwana Godi, mimi nadhani tupongezane, unaona,
Hapana, mimi nina kila sababu ya kujisifu kwa sababu chini ya uongozi huo wa Ghalib Said Mohamed na Engineer Hersi Said, kwa mara ya kwanza kwenye Champions League ya CAF Champions League tunaingia robo finali na tunaonyesha ukubwa wetu, namna ambavyo robo imechezwa leo.
ndio.
Magoma anakimbia. Namna ambavyo robo imechezwa leo ya Yanga. Ami Yanga siwadai chochote kwa sababu game imechezwa leo. Young Africans game plan imelipa. Game plan imelipa kwa sababu dakika 90 ni nyau nyau. 120 ya Young Africans ya Dar es Salaam, 180 tunasema ya Dar es Salaam plus ya South Africa. Dakika 90 zote zimemalizika kwa 0-0. Kilichoenda kuamua ni sheria ya mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty always haina mwenyewe. Au unaona Mamelodi Sundowns leo ameshinda kwa mikwaju ya penalty takriban wachezaji 7 au 8 ambao walikuwa wanacheza national team ya South Africa. Iliwavusha kwenye 16 bora, lakini ilishindwa kuwavusha kwenye robo, iliwavusha robo, ila ilishindwa kuwapa matokeo mazuri kwenye mshindi wa tatu kwa sababu ya mikwaju ya penalty, kuthibitisha kwamba haina mwenyewe. Lakini kwa Yanga nipongeze kwa kila mchezaji ambaye amefanya kazi vilivyo kwa dakika zote 90 za South Africa na za Dar es Salaam. Kilichotunyima ushindi sisi ni VAR. Yaani sikuelewa kulikuwa na maana gani ya kuwepo VAR ambayo ingeweza kuamua kwamba lile ni goli au sio goli. Au kama Afrika tungeweza kuongeza kitu. Uingereza wana VAR lakini wana goal line technology. Na hii ile chuma ingeamriwa zaidi na goal line technology kuliko VAR. Yaani goal line technology, yani ukimuuliza refari leo, yani ameamua amua vipi kwamba lile sio goli, kwamba mpira haukuisha? Kifaa gani kilichomthibitisha yeye kwamba ule mpira haukuisha? Ule mpira kutokuisha pale, Waingereza wanatumia goal line technology. Africa CAF Champions League ni mashindano makubwa sana, makubwa sana ambayo hatupaswi kukosa goal line technology. Yaani kama tuna VAR basi na goal line technology inapaswa kuwepo kwenye hii michezo ya robo final, kwa sababu ni michezo minne. Ni michezo minne ambayo inatumika kwenye viwanja vinne tofauti. Tofauti na kwamba labda VAR tumeshindwa kuitumikia kwenye makundi na goal line technology inashindikana kutumika kwenye makundi. Lakini goal line technology inatakiwa liwepo kwenye robo kama VAR ipo. Clear goal unalikataa. Yanga hii ni mara pili tunadhulumiwa kwenye mashindano ya CAF Champions League. Yaani amini kwenye mashindano ya CAF. Last season Confederation, mmeona finali tumecheza pale. Aggregate 2-2. Lakini mpira ambao tulicheza USM Alger na sisi, namna ambavyo tulitengeneza nafasi, vurugu zilivyokuwepo, kama mpira wa Afrika ungekuwa fair, ile finali ilikuwa ni ya kwetu, kombe lingekuwepo Jangwani saizi, ila Confederation. Lakini msimu tunaenda kudhulumiwa tena CAF Champions League. Mamelodi wale unaowaona hawajamkosa mchezaji wao yeyote muhimu. Mchezo wa kwanza sio walimkosa mchezaji mmoja, kapteni wao. Leo alikuwepo pale, kacheza na shughuli kamshinda akatoka nje. Kocha wetu sisi amemkocha Khalid Aucho tena amemkosa. Amemkosa tena Yao Yao kwa Sotola. Amemkosa tena Pacome Zouzoua.
Ambaye ndio mchezaji bora kwenye hatua ya makundi, amemkosa wachezaji muhimu watatu, lakini bado amepambana, ametengeneza mbinu mbadala. Maanake ile mbinu ambayo unaweza ukaidharau wewe ndio mbinu ambayo imemfanikisha Jose Mourinho kuwa bingwa wa UEFA Champions League makombe haya. Yaani Mourinho ana makombe matatu. Sio kwamba kachukua kama Guardiola labda ana process mpira. Mourinho ana makombe matatu kwa sababu alikuwa anapaki basi. Kapaki basi kwa Porto kachukua kombe. Ameenda amepaki basi kwa Real Madrid amechukua kombe. Kapaki basi tena kwa Real Madrid amechukua kombe. Ana makombe na Inter Milan pia alipaki basi ya kina Samuel Eto'o na kina Diego Milito. Akachukua kombe la UEFA Champions League. Kwa sababu gani? Amepaki basi, katengeneza malengo ya kuscore goal, kascore goal. Kule kuna goal line technology, kuna VAR ambayo inatenda haki. Mourinho leo anaspika kwamba ndo special one kwenye makocha. Yaani unapomzungumzia Jose Mourinho, anapojiita the special one, anajiita kwa sababu kafanikiwa kuchukua UEFA Champions League. Katika mfumo gani? Anapaki basi, anatengeneza malengo ya kuscore goal, ana score goal. Sisi tumetengeneza malengo, tumepata goli la Aziz Ki, goli zuri, clear goal, mpira umekula besela. Pale pale South Africa ndo goli la David Beckham lilipodhulumiwa na ndipo ilipozaliwa goal line technology. Mimi naamini goli la leo litaenda kusababisha CAF Champions League iwe na goal line technology msimu ujao. Nani kasababisha? Ni Yanga.
Exactly.
Sawa.
Uongo brother?
Mimi nimekubali na ulioeleza yote bwana Godi. Mimi kama Simba, yani kwa mchezo nilivyouona, mchezo wenu wa kwenu nyinyi nazungumzia, ni kweli kabisa.
Ni wa kwetu sisi.
Yani kafu kama kafu, hebu wajaribu kuangalia mbele zaidi.
Waongeze goal line technology na umuhimu.
Unaona, kama kuna mchezo unafanyika, kama kuna mchezo umefanyika, basi hebu wajaribu kujisikia aibu kidogo. Unaona, kama kweli kuna mchezo wowote
Kwa nini refa asiende kuangalia? Kwa nini refa asiende kuangalia?
basi wajaribu kujisikia aibu kidogo katika hilo.
Au kwa sababu Mamelodi ni timu ya Motsepe ambaye ni rais wa CAF. Kuwa rais wa CAF isiwe sababu ya kuibeba timu yako. Yaani kama wewe ni rais wa CAF, tengeneza timu iwafunge watu kihalali, isiwafunge watu kimchongo mchongo. Yaani kinachofanyika huku ambacho tunamkomalia Karia kwamba wewe ni dunduka, lakini pamoja na kwamba timu yako una upendo nayo, basi tengeneza timu. Mbona leo tunasema Karia ni Coastal Union, lakini Coast halazimishwi kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Coast iko ya kawaida, iendelee kuwa ya kawaida hapo hapo. Kama timu yake ni dunduka, basi iendelee kuwa ya kawaida hapo hapo. Tengeneza timu ambayo sisi tutaamini ikicheza iwafunge wapinzani kihalali, sio goli linaingia badala ya kupigiwa simu video assistant referee, simu inaenda kwa rais wa CAF. Yaani referee wa katikati anaongea na rais wa CAF, wewe rais, wewe ndio umeniteua kwa referee wa mechi.
Alikuwa anaongelea saa ngapi?
Yule referee wa katikati wa Kiarabu, yaani ile simu yake badala ya kuongea na video assistant referee waliokuwa vyumbani, yeye anaongea na Motsepe, president, wewe ndio umeniteua kwa referee wa mchezo wa leo, niamueje?
Hapa ni amweje,
Anaambia baba, hiyo timu yangu ukiweka kamba hiyo na haijaingia haijagusa wavu, kazi huna kuchezesha mechi yote.
hutaonja tena, hutaonja tena kwenye mashindano haya ya kuchezesha.
Refa akaogopa, akafanyaje?
Unaona atafanyaje?
Twa twa, kashika mpira offside, eti mpira hujaingia, kaanzisha.
Ndio
Kweli
Sawa, nitarudi kwako Godi kidogo. Nije kwa mwana Simba, robo finali ya kwako ya tano hii. Na hii unaweza kuwa umejiwekea karekodi kako licha ya kipindi kile mlikuwa mnapiga hamsa, lakini nyumbani kwa Mkapa at least mlikuwa mnatoka sare au mnashinda. Nini kimewasibu msimu huu? Mmesajili sana, mmetamba sana, lakini mnapigwa in and out.
mimi naweza nikasema kwa usajili wangu kwa sasa hivi, sema kweli imekuwa naweza nikaita kama munyamunya, usajili wa munyamunya,
Hebu turudie hiyo. Ni nini hiyo?
munya munya
usajili wa munyamunya. Twende mbele na turudi nyuma.
nyuma,
Sasa hivi tumesajili munyamunya, unaona eh? Yaani mradi tumepata mtu, unaona wewe huyo atumikie,
huyo huyo atumikie huyo huyo.
Kwa nini unasema vile?
unaona. Mimi ninasema hivyo kwani hamuoni nani kinachochezeka pale? Tukiwa na mechi yoyote, yani hata nani prison wanatupiga.
Samson Mbangula
Mbangula wa kutupiga sisi, mbona ni kitu cha ajabu sana eh?
sana
Yaani Simba ambayo ninaijua mimi na wale ambao walikuwa wanasajili enzi zile, sema kweli, sasa hivi sisi tulikuwa tunazungumzia dunia nyingine.
Unajua wewe, tuambie.
Kama kwetu tungeacha tamaa, Tukasajili kama kwamba tunataka sasa Simba ipande.
kwa haswa kwa Al Ahly huyu
Simba tungekuwa tunazungumzia habari nyingine, sio hii ya sasa hivi. Sasa hivi tunasajili munyamunya tu.
Lakini mlitamba sana kama
Unaona? Ni kweli tulitamba, lakini baadaye ndio hivyo watu wameingia na tamaa tamaa zao zimetufikisha hapa tulipofika. Unaona?
Kwa unaamini kwamba uongozi hawajatendea haki
Yaani kwa upande
Kama munyamunya ile
fulani mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu walichokiacha wakasema hawa waende na yes, na waliowaleta mimi naona bora wale walioondoka, pengine hata kwenye mechi hii ya leo tungeweza pengine hata kunani kupata kitu fulani kabisa
akina Phiri na Baleke kabisa.
kabisa kabisa
kabisa. Baleke anamweka mtu kati, anaminya, anakutengenezea nani mashambulizi pap, unaona? Ah, we acha kabisa. Baleke alikuwa anatengeneza, hata kama mimi ningekuwa ndo kama nacheza pale kati pale kwenye namba 8 10, mimi kama mimi kwa jinsi Baleke alivyokuwa anatengeneza mashambulizi, mimi napiga bao kabisa.
Mwenyewe sasa, mwenyewe kabisa. Kabisa. Kwa hali
Lakini si nani hao nani waliotuletea nani hao. Ndio maana hata yule mzee wanamlaumu basi tu, lakini ameongea ukweli.
kabisa.
Yule mzee aliongea majuzi.
Benchika. Ah, nani Kaduguda.
Ehe.
Kaduguda.
Kaduguda
Si nani wako na Simba aliongea kwamba
Yule kaongea, lakini alichokiongea wakae chini na kukitafakari, alafu waangalie na uhalisia basi, lakini wasimuonee mzee wa watu.
Godi, namna ambavyo amezungumza, wewe umeitazama Simba ile ikiwa ya moto sana, unaitazama Simba ya saizi.
Kabisa.
Comment yako ni ipi hasa Simba msimu robo finali yake ya ni ya tano ya masio?
500.
Ya tano.
Yaani Mavala, usipepese macho. Brother ameongea kwa uchungu sababu huyu shabiki wa Simba alialia ni timu yake. Yaani huwezi kuwafanyia wana Simba maigizo. Leo unamchukua Mayele unaenda kumfanyia interview kwa ajili tu ya kuwakera wana Yanga. Sio kwamba kwa ajili ya kumsajili Mayele.
Na huenda wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi hapo.
Yaani wanajiandaa kwa ajili ya uchaguzi kutengeneza mazingira kama ilivyokuwa kwa Manzoki.
Kama ilivyokuwa kwa Manzoki.
Ni kuwachezea tu wana Simba. Kama una nia ya dhati ya kuitengeneza timu, Mayele sio kumfanyia interview. Kamata, sainisha, watambulishe wana Simba kwamba Mayele ni wa kwenu.
Kamata weka hapa basi. Habari za nani za usanii sasa hizi hamna.
Kwa hiyo unaona kama ni maigizo.
Yaani yale maigizo ndo yanayowakera hawa ambayo wanaona leo unamfanyia interview Mayele kwamba unamsajili, kule ndani una Fred, una Jobe. Watu wakienda Uarabuni wakula chuma mbili, wakija Dar es Salaam wakula chuma moja, aggregate tatu. Simba kufungwa na Al Ahly nje ndani. Wana miaka mingapi wamecheza na Al Ahly hapa?
Miaka mingi sana.
Yaani hao walikuwa wa kwetu, walikuwa wa kwetu.
African football si juzi tu Baleke yupo na Moses Phiri yupo. Simba na Al Ahly 2-2 Cairo, 1-1 Dar es Salaam. Inatia moyo, yani ukiangalia timu yako ikiwa hivyo inatia moyo.
Na akatolewa kwa kanuni.
Yaani mwana Yanga leo ambaye kaangalia mechi ya Mamelodi Dar es Salaam kwa aina ya kikosi tulichokuwa tunakitumia. Umemkosa, yani umemkosa Yao, umemkosa Pacome, umemkosa Khalid Aucho. Yanga Dar es Salaam bila bila na Mamelodi bingwa wa African Football League. Unaenda South Africa nyau nyau tena wanakataa goli la halali la Aziz Ki.
Na kwao.
Kuna mwana Yanga ambaye unaweza ukaniambia saizi hawezi kupata usingizi? Hawezi kutokea. Kwa nini? Timu imeperform, tumetumia mifumo ambayo inahitajika kwa wachezaji husika, tumepata matokeo ambayo mwisho wa siku tumeenda kuhukumiwa na penalty, ambayo penalty Diarra amecheza penalty moja tayari ameclear. Kilichobaki kilibaki kwa wachezaji wengine kufunga magoli, kurudisha scoreboard kwa sawa sawa.
Na penalty ni bahati.
Na penalty ni bahati, huwezi kuilazimisha penalty iwe sawa na dakika 90. Penalty ni bahati. Yaani goalkeeper anaotea, ndio maana unamuona Okra kapiga, kaweka huku goalkeeper karuka. Kama anajua sana kuna kwa nini asidake ya Okra? Kwa nini asidake ile nyingine iliyoingia kambani? Kwa hiyo walizisheni hawa wawe na amani. Kama katuni njoo chekesha hapa. Akishachekesha watu wamecheka wamemaliza, unaondoka da leo utarudi na kiki ya unarudi na kiki ya nini? Unarudi na kiki ya Mayele kutoka Misri, badala ya kurudi na matokeo ambayo wana Simba watalizika. Wale wanawakosea watu hao. Sisi tumeondoka. Si watu walikuwa wanapiga kelele hapa, watu wamesafirishwa sijui na serikali sijui nani. Umeelewa? Wamepiga kelele kweli kweli hapa. Watu wamefika Misri, serikali imetuma hela. Uliiona hela ya serikali imeingia? Watu wamefika South Africa. Rais Engineer Hersi Said kawapa hoteli wanayanga wake wakapumzike kwenye hoteli, analipa gharama yeye. Na mpaka sasa hivi lile basi limetoka Dar es Salaam mpaka linafika pale South Africa, limewekwa mafuta njiani. Nani kaweka mafuta kama sio engineer? Kwa hela yake, kwamba serikali ikiingia basi itafidiwa huku, lakini mpaka sasa hivi hela haijaingia. Wanayanga wanahudumiwa na nani? Na rais wao. Brother, mimi nimeenda Kigali.
Kama kuna mwana Yanga ameenda Kigali atakuwa shahidi. Kigali, rais wa Yanga tunatua, kasema tiketi ya wana Yanga wote waliotua Kigali gharama juu yake, yani zichukuliwe tiketi zinunuliwe, wana Yanga wapewe tiketi waingie uwanjani kwa gharama ya 150,000 waliotoka Dar es Salaam, Mbeya, wapi, wamejitahidi wamefika pale kwa wingi, basi tiketi analipa rais wa Yanga. Wewe kuna kiongozi wa Kolo anaweza akafanya hicho kitu, kulipia tiketi za Kigali? Unajua uwanja ulivyosheni wana Yanga, lakini rais kalipia nini tiketi. Yanga inatia morali, viongozi wetu wanajitoa, na wao viongozi wao waifanye timu yao kuwa nzuri, kuwa ngumu kufungika Afrika. Hawa hawatakuwa wachoyo wa kulipa kadi za wanachama. Yaani saizi kama kuna mwana Yanga anashindwa kulipia kadi ya wanachama, ni yeye ubinafsi wake. Lakini uongozi unaonyesha. Uongozi unaonyesha sasa hivi Yanga haiwezi kwenda ugenini kawa ugenini. Yanga iko ugenini lakini kama iko nyumbani. Mashabiki wa kutosha, timu ina amani, wachezaji wanajituma. Hebu wewe jiulize, leo Yanga anacheza, Ghalib Said Mohamed Kaidi kila goli milioni 100. Yaani ile goli la Azizi lingekubali, Ghalibu milioni 100. Mama Samia milioni 10. Aziz Ki kaahidi goli likifungwa milioni 1. Yaani Azizi akawa anachukua ile milioni 1 yake anaiweka kibindoni mwenyewe kwa sababu kaingia kambani mwenyewe. Goli moja la Yanga lina thamani ya milioni 111 la robo finali. Ushasikia kule upande wa pili kwa ndugu zetu hawa kuna ahadi ya goli. Tajiri, kwa nini nyie tajiri hamna?
Tunaye.
Kwa nini ameshindwa kuahidi wachezaji kila goli labda hata milioni 10? Waonyesheni mashabiki thamani yao, timu wachezaji wajitoe. Goli zinafungwa za ovyo kabisa. Yaani mimi naangalia goli la Simba leo lilofungwa. Kama kuna mchezaji leo amejitahidi kuperform ni Ayubu Lakred. Lakini goli mbili zimemshushia thamani. Ayubu ana save, anaokoa goli kaokoa goli kama tatu za uwazi kabisa. Lakini mbili zimeingia kambani, moja penalty, lingine la move. Kwa nini unashindwa kuonyesha wachezaji thamani? Yaani inaumiza. Wengine wanaonyesha hali ya kuonyesha nchi iko sehemu salama, lakini kuna baadhi ya watu wanaonyesha sehemu ambayo haiwezi nchi kuwa sehemu salama. Hizi ndio robo finali. Timu zetu sasa hivi ziko kwenye nafasi kubwa sana kuthibitisha kwenye mpira wa Afrika. CAF wana nafasi yao ya kurekebisha makosa yao, lakini na sisi kuna nafasi yetu ya kutengeneza makosa yetu madogo madogo. Yaani matajiri wa vilabu vyetu lazima waonyeshe. Ghalibu anaonyesha na Mo Dewji aonyeshe. Asionyeshe hali ya kususa. Hii ni timu ambayo anapaswa kuilea. Yaani anapaswa kuwa nayo, ana faida nayo. Wanachama hawa wa Simba wakimpata tajiri mwingine wanasahau kuhusu Mo. Biashara inaenda kwa mtu mwingine na anaingiza pesa mtu mwingine. Sisi tukipata mtu mwingine, sisi tulikuwa na Manji, lakini leo tuna Ghalibu. Kwa nini biashara za Ghalibu zinaenda zaidi kuliko biashara za Manji?
Kwani hata kumkumbuka mnamkumbuka?
Hatuwezi kumkumbuka. Kwa sababu gani? Tunajua tunachokifanya kwamba huyu tajiri anailea timu yetu, tumuunge mkono apate faida kwenye biashara zake. Asipopata faida kwenye biashara zake, kuihudumia klabu yetu inakuwa ngumu. Sasa Mo ana mabiashara mangapi anaendesha kupitia hao wanamuunga? Yaani huyu yuko lazi anywe energy ya Mo kuliko energy ya Bakhresa. Kwa sababu gani? Anamuunga mkono tajiri yake.
Tajiri, sawa sawa.
Unadhani yuko peke yake?
Wako wengi. Na unadhani sasa mwarobaini ni nini? Mfanye nini? Kwa sababu tukitazama
Mwarobaini mimi nadhani kwa hapa tulipofikia naweza nikasema kwamba
naomba sogea kidogo.
tutajipanga. Tutajipanga kwa kipindi kijacho ili tuweze kufanya mabadiliko makubwa zaidi.
Lakini msimu huu kwa sababu hata ligi yenyewe
Kwa msimu huu sema kweli hapa tulipofika mimi nadhani kwamba tumeshafika. Unaona? Kwa hiyo tujipange kwa kipindi kijacho.
kwa msimu huu tuseme tufunge ukurasa.
Yaani tufunge ukurasa. Unaona? Kwa sababu kwa usajili huu waliotusajilia tunashukuru. Tunashukuru hapa tulipofika.
Kwa nini mlilalamika sana kipindi kile Baleka anatoka na mkalalamika?
Tulilalamika kwa sababu
Lakini Ahmed Ally aliwaaminisha sana hao.
ndio niambie God Yanga.
Pole sana kaka,
Asante, pole na wewe pia.
kwa sababu aggregate ya goli 3-0 kwenye robo finali inathibitisha kwamba ulikuwa na namna gani timu kuiandaa kuicheza hiyo robo finali.
Ndio. Ndio.
Kwanza nikupe pole, lakini kwa namna ambavyo leo tumetoka wote wawili, lakini pamoja na kutoka kuna namna ambavyo unaona uwakilishi wetu kwenye mashindano ya kimataifa na uwakilishi wenu, kuna utofauti umeuona.
Unaweza ukauelezea jamii uhalisia?
Sawa sawa kabisa. Unachokisema unaweza ukawa uko sahihi ama